Doesn't make sense. Wewe unataka kuoa dem mwenyewe ama unataka ku have a relationship na dem mwenyewe mahali anakaa huko hata kunaga matatu huku, it's either anajidrive ama anatumia cab, si ndio?
Yeah, Uber.
Wewe na wewe ni mtu wa kama uko kwa boda, uko kwa mat.
The foundation of that relationship and marriage based on that persona, yeah.
Dem mwenyewe ajui boda na mat Na based on that persona relationship na dem kama jamaa amesell. Umeget?
So dem alioa persona ya huyu jamaa.
Exactly. So huyu jamaa hizi stories za ati kupika kwa wife, kumtafutia movie yenye anataka, kumpeleka clinic,
Hakuwa ilikuwa ni campaign season bwana.
Thank you. Umeget? Wakioana hiyo tuko ndani sa hizi nyamusha safari shita kote hizi vitu nda za rally hizi za Naivasha Safari Rally walikuwa wanaendaga na siku hizi kama ya last year, ya this year alienda na maboys akaacha mama.
Safari Rally.
So mama analeta shida because we used to go to this thing na Yeah.
Yeah, no, it's like you've taken another different direction.
Exactly. So sa dem na yeye, cause hiyo ndio idea aliuzio ya hiyo marriage na hiyo relationship.
Yeah.
Kakunusia.
Umeget? Meaning aje
Kanapitia kale Kenya kanapitia karibu tu kwa petrol station. Kashaja.
ati ile oi full tank ya 100.
Kwaku, karibuni to another episode ya Catalyst Corner Podcast.
Things are crazy.
Sasa leo kwa kitu tuongee.
Uh-huh.
Leo kuna tuongee kuhusu expectations za life. Naona in general.
Mm-hmm.
Okay?
Mm-hmm.
Expectations zako za pesa, za relationships, okay?
Mm-hmm. Okay.
Za next year kuna election, what do you expect?
Uh-huh.
Okay? Ukitoka shule ulikuwa na expectations gani?
Mm-hmm.
Umeget? How to manage your disappointments, do you expect expectation and disappointment zinapelekana.
Yeah.
Okay? Outcome ulikuwa ume expect.
Yeah.
Yeah, true.
Okay?
Inaweza kuwa ni hiyo ama exceed hiyo ama ikose kuwa hiyo.
Then how do you manage?
Yeah, true.
Okay, for example, for example, a friend of mine wame get married like 2-3 years ago. Okay? So both naongea na both. Naongea na dem, naongea na jamaa, my best of mine. Okay? So kitu interesting thing ni ati bwana atakagi bibi ajue vitu zetu tunaongea na yeye, bibi atakagi bwana ajue vitu.
Eh,
Sasa na deal na mtu kama kwa psychologist wao. Sasa deal na kila mtu kivyake. But kitu yenye nimeona yenye na mess sana ni expectation. Kila mtu alikuja kwa hiyo marriage na
expectations zake.
Expectations, yeah.
expectations.
Yeah.
Okay, so later akuja career right. So okay, this is the thing. Jamaa alienjoy dem. Jamaa alionyeshaga dem, yani jamaa ni wale wachali, ni wale wase wa cool, wase family guy na nonchalant.
Ah, nonchalant guys. Nonchalant.
Jamaa alionyeshaga dem ama nonchalant guy. Okay, exactly.
Very cool guy.
Ni hao wase wenye wase 7 ako home.
Yeah.
Umeget? Weekend zote Saturday na Sunday wako na wife, bako wanaenda church. Umeget? Kidogo kidogo wife akaget PG, wife akiwa na ball jamaa anapika na nini.
Ni kujituma, yani anamuonyesha yes, I'm here for you and everything.
Umeget? Yes, exactly. Then I think jamaa ikamhit. Okay, kama anaendelea kuwa Mr. Nice Guy kwa hii marriage hivi ndivyo inafanya, then this is my lifestyle for the rest of my life. And guess what? I'm not ready for this.
Yeah. Ati guess what?
No, like now, this is my thinking goes. I'm like, this guy is like after 3 weeks, 3 years, I'm wake up to the reality.
Ah,
Okay,
this will be the rest of my life.
exactly. And this is not me.
Yeah.
So kwa hivyo for the last 3 years, jamaa amekuwa amevaa persona, ana play msee mwingine.
Yeah, okay. True, true. Yeah.
Umeget? Ne wife ne amebuild the foundation of that relationship and marriage based on that persona.
Now that persona, yeah.
Enye jamaa amesell. Umeget?
So dem alioa persona ya huyu jamaa.
Exactly. So, huyu jamaa hizi stories za ati kupika kwa wife, kumtafutia movie yenye anataka, kumpeleka clinic,
Hakuwa ilikuwa ni campaign season bwana.
Thank you. Umeget? Wakioana hiyo tuko ndani sa hizi nyamusha safari shita kote hizi vitu nda za rally hizi za Naivasha Safari Rally walikuwa wanaendaga na siku hizi kama ya last year, ya this year alienda na maboys akaacha mama.
Safari Rally.
So mama analeta shida because we used to go to this thing na Yeah.
Yeah, no, it's like you've taken another different direction.
Exactly. So sa dem na yeye, cause hiyo ndio idea aliuzio ya hiyo marriage na hiyo relationship.
Yeah.
Umeget? Meaning that jamaa alijicut off from himself, Umeget?
True, true, true.
Akavaa mtu mwingine. Umeget? Sasa huyu dem amezoea hiyo persona, amezoea that person.
Yeah.
True.
Sasa dem anaona jamaa amechange, wife anaona jamaa amechange, jamaa amekuwa kitu kingine, amekuwa
Yeah, na jamaa amerudi factory setting, sasa amerudi normal.
sasa jamaa amekuwa deno.
Ndio ujinga.
Unajua,
I never saw that one coming.
Hata mimi nilikuwa na expect it. Huyu jamaa pia yeye hapo.
Akioana alikuwa Steve. Akioana alikuwa Livingstone. Unasikia majina?
Eh,
Yeah.
Wakiona alikuwa Newton. Sasa yeye amekuwa Tony.
no, 3 years down. Yeah, amerudi back to normal.
So after 3 years amekuwa Tony. So me I was like, aje, na ndipo nimemari hiyo story ya expectation na management of those expectations. Do you know sasa sahi unless udem ajimanage na manage expectations zake zenye alikuwa juu sasa itabidi udowngrade your
Yeah. True, true.
Yeah.
expectations ndio meet uweze kudeal na the reality, because the person that you have right now
Sio mwenye ulikuwa unafikiria.
ndio the real person.
Ndo the real person. So that will be the rest of our life na huyo jamaa.
Sasa dem ni hata kubuy your story.
That this will be the rest of my life.
Actually nilimwambia hivyo exactly vitu umesema. Now this is the mic for the rest of your
Life. Yeah.
hata kudeal na hiyo reality.
Juu yeye hakumarry huyo.
Yeah, so unasikia imeshift from Michael to Mike. Sasa amekuwa Mike.
Ameacha kuwa Michael.
Ameacha kuwa Michael. Okay. But okay, you see, there is nothing wrong in that relationship and there is nothing wrong in your marriage. Umeget? Expectation ndo zinawa mess. Because naye jamaa ameanza ati sijui wife amemcut off, amecut off communication.
Oh, yeah.
Umeget? Then sasa sijui, okay, unajua wife naye hawezi communicate na hii kitu mpya yenye anaona saa yeye amezoea.
Yeah, true, true. Yeah.
Yeye amezoea John Stones anajipata na Johanna Kahiga.
Yeye amezoea. Thank you. Unaona?
Ah.
Yeye amezoea kudeal na Benjamin.
Eh, eh. Si mnaangusha hizi mabaya.
Umeshika. So all of a sudden ameamka amepatana na Benja. Ziko unaona? So okay, I'm like aje. Okay, jamaa haja change.
Yeah.
Umeget? Ame reset to factory reset tani.
Sasa, yeah, ni yeye sasa.
Yeah.
Yeah. So let me ask you, Mike. Based on that story, tuitumie tu kama for example. We say dem akiweza kwa ukiweza ukamua ile design aje, so I'm ready for relationship. But get quote 6 months, whatever the months, and then we get into marriage. Okay. So wewe uta get into that relationship, utamuzia persona ya Mike ama utaacha adina the real you, which is Michael? Utamuzia persona ya Michael ama utakuwa Mike? Because those are two different things.
So itabidi adeal tu na person yenye mimi niko nayo. Like
So wewe uta risk ache one Mike baada ya Mike.
hapana, unajua itabidi adeal na the real me because initially hata unasemagaje, ukidanganya mtu utakuja usahau hiyo uongo, hata ukuja useme ukweli akushike na uongo.
Aha. Yes. Aha.
Sasa afadhali adeal na the real way.
Mbona sahii ukitaka kuingisha dem box but umpeleke dingy place. Dingy, bado umpeleke kibandaski. Mbona umuzie idea ya
Peleke
KFC.
exactly.
Ah, njoo ina depend. Labda mtu anataka kuonyeshana lifestyle yake. Like mi najiweza. You see?
Na pia ina depend na demu unakuta.
Na ina depend na dem.
Dem pia anaweza kuwa class ya juu kukushinda.
Alafu sasa njoo mademu wengine like wanakuwaga na ile mentality ya mi siwezi date dem mwenye boys mwenye ajiwezi.
Sasa mbona sasa unapo ujiwezi? Mbona wa upgrade to her level ndio muonyeshe unajiweza, na in real sense haujiwezi, because normally that's what we do most of the time.
Yeah.
True.
Unajua sasa issue ni nataka sahii
That's the problem.
Status ya niko na kwela.
vile nani amesema ni campaign season. Ukienda ku approach msee ume like that person, si ndio? Na maybe ume monitor maybe for some time, si ndio? Then umesema hii sioni hii siachili.
Ni siachili.
Like you can like somebody lakini unaona hey, class hapana, lakini
Yeah. Hapana.
That's the
so I need to do something yenye ita make sure hata yeye atanichukua na hiyo level yenye
Yeah, yani tu ndio upate hizo extra points.
Sasa tunaona hapo unaacha kukua Sam, unakuwa Samuel.
No, sasa ndio nikasema aje kuna ni campaign season.
Sasa campaign season unaifanya, campaign season unaifanya ukiwa somewhere.
Sasa the issue yenye nimeona the biggest issue ni kuitake the longest. But ukianza campaign hapa unaweza uza something, but with time, sijasema ati ikae mwezi mzima ama mwaka mzima.
Yeah, true. Hapo msema mimi ni mngori. Unasikia master?
Unajua hata kina nibamba ni mwenye ana explain.
Tunakwambia.
Si ndio the issue ni kukaa miaka, because that is too long
Question.
Sasa sema unakuwa mkora.
to extend.
Anajua game mbaya.
Si ukora.
Bro.
Si ukora wewe.
Hata mimi nimelearn something from that.
No.
Unajua fanya hivi.
Hata nimeanza kuogopa.
Fanya hivi.
Siwezi leta demu yangu karibu na sasa.
Fanya hivi. Fanya hivi. Usha kitu mahindi kwanza.
Unajua wale wamenyamaza ndio wabaya.
Sema kama but burale. Unajua any advice take serious.
Ni mtu ame experience anajua.
No, that makes sense.
Wacha niwaambie sasa story fulani nilisikia jana. There is a guy alisema alikuwa na demu wa church. Hata yeye alikuwa boy wa church.
Yes.
So dem ako amemaliza form 4. Lakini jamaa amemaliza.
Yes.
So wamesikizana, dem amemwambia aje. Na hata amesema mpaka kwao, ameambia mpaka wazazi wake.
Dem.
Yeah, mi nikimaliza form 4 sitaki kwenda university, sitaki kwenda college. Mi nikimaliza tu form 4 nataka kuolewa.
Naenda kwa Deno.
What?
Ay, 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 ay.
With material.
Unaona? So walikuwa wamesikizana na jamaa.
Mimi na die love like that.
Oh, okay.
So jamaa ako anangoja demu amalize.
Oh,
Oh, kama ameingia huko.
Amalize form 4.
Uanze
Lakini ni jamaa mwenye hajiwezi, si ati anajiweza,
Aha.
kwa ile mapenzi is blind.
hajiwezi.
Love is blind.
Lakini sasa ni jamaa wa church nini, ukimaliza shule tunaanza kupanga wedding nini, yani hizo vitu.
Love is blind. Yes.
So demu akamaliza. Sasa si yako church. Sasa church yenye walikuwa pasi alikuwa kijana kijana, ati ni watu wenye wanakaanga before waoe.
Aha. Alikuwa single.
Yeah.
Eh.
Wow. That is very dangerous bwana.
Kuna danger eh.
Sasa ikakuja wakaenda seminar ya youth. So huyo jamaa alikuwa na church kama tatu zenye alikuwa amesimamia.
Single church tatu.
Huyo jamaa yenyewe hapo hata manzi yangu.
Sasa si youth wote wakaitwa wakuje kwa hiyo seminar.
Seminar. Aha.
Sasa si alikuwa na teach sasa.
Huyu mwenye joa, huyu pastor mwenye ni single. Ana preach.
Yeye ndiye anaongea na vijana kuambia vile yeye amekaa mpaka hiyo time vile amekuwa.
Aha.
Then anaenda aki advise even ladies, usiolewe na jamaa mwenye ajielewi, usiolewe na jamaa mwenye ana life mzuri. Yani usijaribu kupoteza usichana wako ukiwa msichana mdogo, usijiwezi.
Okay, niulize ati hapo penye naambia usiolewe ni jamaa hajajiweza ni ama jamaa mzuri. Ni kumaanisha mtu mwenye yuko stable financially, mtu mwenye yuko organized, mtu mwenye hana mbele na wala nyuma.
Yes.
Yeah.
So but sasa huyu jamaa anasema aje, mi nikiwa pale nilikuwa naangalia msichana hivi, asijaribu kuchukua hizi advice. Nasikia ni sound advice, lakini asijaribu
Bana.
This is not for her.
kuzisikiliza.
Bana.
Hii achukue.
Hiyo
Akichukua hivi
Akichukua na apply, hii story imeenda.
ni hivyo.
hii story man.
Imeenda.
So the craziest thing ni kusema aje, ama huyu jamaa alikuwa ametengeneza hii semina yote ndiye aninyang'anya huyo msichana.
Oh, yeah. By the way, unaweza fikiria hivyo.
Pia.
Fikiria hivyo. Unaweza fikiria hivyo by the way. Unaweza fikiria hivyo.
Sasa hiyo semina kuisha hivi, jamaa anaenda kuongelesha Dave. Dave hawezi kuongea.
Wow.
Imeenda. Pasi alicheza kama yeye.
Hiyo ni ngori.
Lakini yeye alidunga huyo jamaa personal bana.
Haya, sasa kukaakaa anasikia jamaa anasikia ati kuna wedding imetangazwa ya pasi na ule msichana.
Hiyo seminar,
Hiyo tena ilikuwa hiyo shughuli.
hiyo seminar ilikuwa hiyo shughuli.
So initially pastor alikuwa na poison hiyo dem.
Yes. Pastor alikuwa anataka huo dem.
Mbaya.
Alikuwa anadai.
Ni kama kumwambia usitembee na watu wenye hawana, but you can look at me. I'm not saying you look at me.
Exactly.
It's indirect.
Unaona, for example, mtu kama Mike ana mbele na nyuma.
Bas.
Unaona, Deno anaka kitu.
Hivyo unaona?
Umeshika. Sasa mimi naenda ndamu. Unaona? So but mimi hata kama naenda mguu, but at least niko na plan ya kununua si kama Mike, si kama Deno, si That's what happened.
Yeah, sasa the part
Anaharibu akijenga.
Ayo, anajenga pande yake.
ingine sasa huyu kijana ndiye alikuwa anaimbaga sana church.
Anaharibu hii side anajenga huko.
Au mwenye anakaeni. Na nini sisi naambia watu wa kuimba church na wa piano wanaga kitu.
Aya, na sasa mpaka alikuwa mpaka
Piano. Ya piano ndio no, njaa ukaniingilia hapo vibaya sana. Shaambia kani.
Lazima ungetukumbusha hiyo story.
Juu uliniingilia sana. Umesikia mpaka huyo ni piano, ni piano. Na alinyang'anywa mtu.
Aya, na jamaa alikuwa ana come up even na two songs hivi. Sasa amesikia wedding imetangazwa. Sasa yeye ndiye come up na song ya
Ah, pia jamaa pia.
Bado umependa.
Na sasa like akiambiwa pange hiyo song alikuwa anajua ni demu gani ana
Mbio sana jo.
ndio
Eh.
Alikuwa anajua.
unajua.
Eh.
Sasa mimi
ikienda.
Mimi naenda bana.
naweza imba lakini ni back to the sender.
Eh.
Sasa shida ni hii. Shida ni hii. Sasa si time ya harusi imekaribia. Sasa si wameanza kutafuta watu wenye watasimamia harusi. Jamaa ameambiwa atasimamia harusi.
Huyu mwenye hakuwa na nini?
Lakini sasa sio ana doo ya nguo.
Mpaka
Sasa pasi ndio anamshoneshea.
au pasa ile baba kijana
Huyo pasi
Unaona sasa
alikuwa anajua nini anafanya.
juu anataka huyu jamaa kuja aimbe juu yeye ndiye alikuwa anaimbaga.
alipoziningi huyo dem hata yeye kijana the same tena.
So akamwambia juu utakuja kuimba wewe tuna nini? Mimi nitakulipia suti yako juu.
Usikuje hapa na hiyo maskini yako.
Like ukae kama wasimamizi wengine, like kama ingeambiwa si mtu
Wow.
Maze wanaume wanakapitiaga.
anajishoneaga.
Hebu imagine huyu demu ulikuwa umedate, umekufia, umebaki na my imagination zako, umevisualize.
Sasa unaitwa harusi yake.
Kwanza kitu cha kwanza pasi mwenyewe kwanza akuspoilia.
Haya, sasa jamaa akisimamia harusi alikuwa na tunaitanga aje walking stick.
Sema usiwe mtoto wao. Tena anataka kusimamilia harusi yake.
Oh, kanjora kale ka.
Alikuwa nayo sasa ya kuflex tu. Sasa jamaa ndiye alikuwa anabebea pasi juu ni kijana wa pasi. Yeye ndiye alikuwa anabebea. So lazima angeshoneshewa suti kama wasimamizi wengine.
Oh, eh.
Sasa jamaa anasema before time ya wedding, sasa si ameunda kasong, ameenda church, ati sasa anaimbia watu wasikie, ndio sasa ile siku ati akiimba hiyo song alikuwa analia. Sasa unafikiria ni vile jamaa amefurahia.
Ako in the spirit. Hata pia anaenjoy vile pasi amepata mtu.
Ngoja.
Sema pasi amepata mtu lakini pasi amepata mtu lakini mtu wake.
Kwani huyu jamaa alikuwa duanzi aje?
Ni mbaya.
Jamaa analia, watu kwa church wanafikiria ni vile jamaa ameshikika.
Jamaa anajipiga own goal akiona
Na yeye anajua ni mtu amenyang'anya.
Mpaka siku ya wedding, ati jamaa aliimba hiyo song akilia.
mimi siwezi rudi kanisa.
Akijua mtu ameenda.
Anaona mtu wake akienda bana.
Akija mtu wake akienda mpaka anaenda kupigwa picha. Ati wakichukua bibi harusi juu si nani wasimamizi wanachukua bibi harusi juu. Ati jamaa alikuwa anamchura.
Hatuna demu.
Ndugu nyo.
Ndio
Story ya
Ndio
Mpaka wakichukua pasi juu pia.
Lakini pia huyu jamaa ako na kashida.
Eh man.
Mimi huwezi mnyang'anya dem.
Mtu ni duanzi aje? Yaani mpaka anaundia ngoma.
Mimi huwezi unajua afadhali dem aniache au kujie hapo.
Sasa unajua hauna anything na pasi kuna time
Eh.
Hakuna.
ana chipping in kukusaidia. Juu hauna any.
Lakini hata yeye ni kukubeba ufala.
Lakini
Haya, sasa
Mbona uende harusi yake? Hiyo ndio mimi inanishangaza.
mi then unajua mimi afadhali dem anichuje why kuliko wewe ucheze kiatu.
Au unaenda kulia.
We get.
Eh.
jamaa anasema aje ati sasa hiyo siku akaanza kuwapigia mahesabu. Sasa harusi imeisha, wameenda honeymoon, sasa hiyo wanaweza kuwa wako wapi? Yaani wanaweza kuwa wanafanya nini?
Ati imagine ingekuwa ni mimi sasa.
Imagine ilikuwa ni mimi.
Ni mimi ndio ningekuwa.
Yaani ningeona huo dem.
Asubuhi imefika, ati aliwahesabia wiki mzima.
Hayo ni ufala.
Huyo mtu hata hivyo ndio ma vigilant hutengenezwa. Huyo jamaa hata ikuwa the same tena.
Sasa jamaa anasema aje?
Hao ni
Ni sawa tu nilikubali, lakini bado ulinikosa.
okay. Mimi dem akiweza niacha akujie mic ni fine, hiyo ni choice yake. I respect that.
Yeah.
But wewe ukuje na Subaru hapo ama ukuje na Kuja na C200 hapo.
Oh, Unakuja kucheza game siwezi, game si fair.
Kuja na C200. Unajua kuna majamaa wanakuwaga hivyo. Anakuja na jukwaa anaenda kunibondesha mimi na demu yangu. But the whole nini kuonyesha demu yangu.
Anapiga kampeni huku.
But kuna kitu ingine pia unaweza learn from that hiyo scenario, because ni scenario tunatumia. Like kuna msee anaweza kuwa na dem na ako na genuine intentions ya kukaa na huyo dem.
Yeah.
Anataka kumuoa nini wakaepoa, lakini kuweka huyo dem maisha mzuri hawezi.
Lakini
The other guy pia anaona huyo dem ako sawa, na mimi hata yeye bado ako na good intentions ya kuweka huyo dem akae maisha mzuri.
Sami, mi siwezi support uwe unyang'anye Mike dem ati juu you are capable and you have ability to maintain that woman. And then you come to conclusion ati Mike haezi.
No, the thing ni wacha nikwambie, kuna kitu ingine yenye you cannot control when it comes to ndio ikuje kwa decision.
Lakini huo pastor alimanipulate your situation.
No, the advice was sound. Hata yeye anasema the advice was sound.
Bo. Alafu niulize hadi kitu kingine, huo pastor alikuwa anajua huyu jamaa wako na
It was sound advice. Sasa sijui hapo, sijui.
Na alikuwa anajua.
Obviously alikuwa anajua cause initially unajua huwezi leta dem alafu pasi akose kujua na unasikia pasi ndiye alikuwa anamsaidia.
Yeah. Sasa alikuwa anajua hii story yote.
Hiyo semina yote ilikuwa hiyo.
Alikuwa, yeah.
Hakuna semina ilikuwa hapo.
Ndio nasema aje. Sasa tusikizane hapa.
Hiyo ni kama date walikuwa wameenda.
Kuna mahali pia dem ata make decision. Maybe niko na dem.
Lakini sikuwa influenced by that party.
Sikiza, niko na dem hapa, si ndio? Nimekaa naye, maybe nimekuja kuona msee ama nimekuja kuona Mosh, na Mosh ako na gari pale, ako na biz. Then nimekuja tumeongeaongea hivi, then ameenda, maybe umechukua namba yake, umeanza kuongea.
Dem ni wako.
Dem ni wangu. Then dem akigive in, si yeye ndiye ameamua because ni decision yake.
Huo ndio mfano. Huo
Hiyo ni decision. Hiyo unajua hapo hajakuwa influence.
No, hiyo ni decision ya dem.
No, hata yeye ameona hiyo gari.
Hiyo ni decision ya dem. Lakini hakuna mahali pia.
Sami, mimi nikiwa best yako. Unaona Sami nikiwa best yako.
Hakuna mahali Mosha ameongea.
Sami, lakini Deno, unaona mimi nikiwa best yako Sami. Ukikuja na dem, uniambie dem wako ama kuna shughuli inaendelea hapo, huyu dem hata kinya produce. Siko suppose ku.
Like sasa ndio nilikuwa nasema aje, nyinyi wawili mko na intentions, si ndio? Ya huyo dem. Lakini ako na huyu jamaa. Lakini huyu jamaa hawezi kumkeep your life. Na huyu anaweza. Huyo dem pia ata decide between these two people.
Yeah, personally yeye ata decide.
Unaona mimi
Lakini mimi sijamkuta nikamwambia achana na huyo hana kakitu.
Lakini Deno,
No.
Labda yeye ajionee mwenyewe na macho yake.
Hata mimi nikimuapproach juu hata mimi niko na, ndio nikasema aje, hata mimi niko na, ndio nasema aje, hata wewe Deno uko na pure intentions ya huyu dem.
Lakini tunajua ni demu ya huyu. Siwezi kuwa nazo, pia siwezi kuwa nazo nikijua ni demu yako.
Deno wa Deno. Deno wa Deno.
Unaweza.
Hapana, hiyo hawezi.
Haiwezi. Unless wewe si best yangu.
Thank you.
Unless wewe si best yangu.
Sami, get this.
Upatangi, ndio nikasema aje.
Wanakuaga, mademu wanakuaga.
Wewe sababu wewe unaweza tukulia mademu wewe nimekuona na macho ingine.
Thank you. Hata bado amesema kusema hivyo. Sio kusema hivyo.
Wewe
Siwezi.
Hakuna
Bana siwezi kuintroduce kwa mtu.
Mimi kuna watu kaya tu vile tuko.
Wewe
Wewe kuletea demu yangu.
Sasa ni wale wa kupiga kampeni moja safi.
No. Hakuna Steven na insist ati hapana, nyi wote mko na intention. Unaweza kuna intention na demu yangu.
Ndiye basi.
Sikiza.
Hapo unakuja kusema ati advice was sound.
Sikiza vile nimesema.
Tusikize vile tunanyang'anya mademu.
Wewe.
No.
Sasa vile nasema ati intention
Wewe.
Ndio nakwambia aje.
sound intention. Sound intention aje vizuri.
Na ni demu yangu unasuka wewe.
Ndio nasema aje. Yeah? Kwani kuna mahali mmemake official?
Wewe hujui ni demu yangu.
Sami, wewe unaweza nyang'anya mtu demu.
Unaona sasa?
Wewe unaweza nyang'anya mtu demu.
No. Like, mimi sijasema hivyo, nazimaanisha hivyo.
No, sikiza.
Na si advocate
Demu yangu
Demu yangu unatafuta nini kwake?
watu wanyang'anya
Sami, actually demu yangu na demu yangu akiweza kuapproach. Kama ni best yangu true friend. Kwa sababu uko hata ufai hata
Hata kama unamdai aje, hufai kuwa
hata idafika aje tena dai demu yangu.
imagine.
Ndio nasema aje.
Itafika aje mpaka unaanza kusema nadai dem.
Sikiza. Haya, wacha sasa madem pia watatuambia kwa comment section, eh?
Hawezi trust madem kwa hii story.
Na ninge prefer, no, it is their decision.
Dem, hawezi trust madem.
Na ninge that is sasa unaona penye shida inakujia, unasema aje huwezi trust them na wao ndio watu.
Unajua shida si dem, shida ni wewe.
Definitely haiwezi kuwa.
Wewe ndio unakuta dem yangu.
Na hata demu yangu akiweza kukuta, unaonekana umchuje.
You know,
Juu dem, ukikuta dem yangu na uko fiti, definitely atakukubali.
Zile unakwambia uziachie decision madem. Hakuna ati vile mimi
Hauwezi waachia decision aje. Ni life yake.
Atakukubali obviously.
Ni life yake.
Hapana.
Na si ndio hiyo nasemea atakukubali.
So life yake sasa life yake juu mimi nimesota.
Sasa ukuje uporomoshe, ukuje uniharibie yangu juu yake.
No, ndio nilikuwa hapa, tulikuwa tunaendelea hapa kwa nikisema aje.
Huu ni wale wasenye pesa wako barabara na iko na ndae, ukiona demu yako kutembea mguu, akuja waambie wabebe. Unaambia sasa niendaga tu.
Bana. Ni hata tutatembea.
Unajua zile matata kama za kina Kirezi kena, demu yako mnapatana kena iko na gari, anaambia demu yako ni mrembo, demu iko hi.
Haya basi. Hi.
Sasa make such a scenario, dem amue kuingia kwa gari.
Hiyo mara nyingine demu yako
What will you do?
demu Sami hakuna.
Hatujuani.
Sasa unaona udemu ndio nasema aje, huyu dem ufala.
Hiyo part ndio uelewi.
Na hata sema tu ameingia box.
Unajua ameingia box, yes, sijakataa.
So, yeah.
Unajua shida ni hivyo vile Sami anasema, yu unakuta demu unamwambia hi ukiwa kwa gari. Unless uko sure ni demu yangu, unamsalimia wa nini?
Demu yangu Sami.
Ingekuwa ni yeah.
And what are your intention?
Kama huyo jamaa amelike huyo dem.
Wangu, sema demu ya Deno.
Wangu.
Si hujamuoa, si bibi yako.
Na wewe ufala, demu yangu.
Unasikia? Unasikia?
Kwani jina yangu imekufia wapi?
Hapana.
Demu wangu.
Hapana. Hapo sasa hiyo ni kama
Ni wako, aje na hujamuoa.
Ni gulu wewe, hata mambo yako.
Ni wangu. Sasa okay.
Huyu
You see, at that particular moment niko na agreement.
Sami ni wale wa kugongeana.
At that particular moment niko na agreement no dem. No, we are in this together. Sasa hii ni sisi wawili. Hii sisi wawili. Umege. No, sasa si Mike akishow up tena audi and talk. Ai, hapana. You see, na ndio sasa unaona pale pia niko na diaper expectations za relationship. Umege. Lazima ukuwe very clear na what you expect from this relationship.
Haya, sasa very clear, a very good one. A very good one. Maybe huyo dem anataka umuoe in 1 year, si ndio? Ama 2 years. But mmekaa pamoja for 2 years, you have not fulfilled that. Na alikuwa na hiyo expectation.
Sasa yeye ndo ananiacha.
No, afu
Sasa yeye, alafu wajua hapa kuna jamaa mwingine.
Best yangu.
so
Hiyo ndio point, best yangu.
wewe Sami, wewe. Wewe kuoni vizuri.
Hadi mimi vile
Yo.
Sasa
sikuwa naamini yao na Sami sana, lakini sasa
no. Lakini but guess what? But guess what? Unajua chenye Sami anasema ni vitu happen.
yeah, ni true.
Vitu happen.
Nimeziona, nimecheki,
Ni vitu happen.
Vitu zina happen. Because
They
nimeziona among our
niambie sasa niambie huyo dem saa hii anaishi poa.
happen actually, si ati nini. Ni sawa.
Hadi yako saa hii na wako pamoja. Hata yeye akiangalia hivi anasema enyewe singeweka huyo dem hii maisha yenye ako nao sasa.
penye mimi na Dino pia tuna disagree na wewe.
maybe unasema hivi na labda dem anasuffer kwa hiyo relationship.
Una hiyo ndio.
Anasuffer juu ya nini?
Maybe anaweza anasuffer emotionally and mentally.
Hakuna. Why?
Because ndio unaweza sema aje, ndio hata tukuje tu tuko ile ulikuwa unasema inaitwaje?
Ayo.
Forgotten the name. Sawa. Dem labda ako na expectations zake, si ndivyo?
Yes.
Maybe hiyo boys kuna vitu zenye ameet.
True, ni kweli unaweza kuwa na dono ufikishi.
Kuna vitu zenye ameet. Huwezi sema ati ako huko ndani ako happy fully. Kuna vitu zenye ameet. Yeah.
Yes.
Kuna wacha niongeze kitu kingine.
Sasa mimi nimeona hiyo story. Mimi nimeona hiyo story ya dem ya dem ana we dem uko naye ni girlfriend.
Kwa nini?
Unashika mnakaa mnapiga shughuli ya girlfriend na girlfriend na girlfriend. Dakika mwisho na kutoka anaolewa ni wife. Na ni Mike sasa anakuwa wife. Yes.
Ni wife, yeah.
Mike sasa anakuwa kwa Mike si girlfriend, ni wife.
Ni wife, wife.
Umege?
Huko haendi kuwa girlfriend.
Wewe ni kwa girlfriend.
Ndio nakwambia kuna
Au tuko hivi zidi mabesi.
kila mtu anakuanga na expectations.
Hapo tunaacha kwa mabeshi na Mike bana.
Kila mtu anakuwa na expectation.
Lakini unajua wewe,
Ni sawa, lakini urafiki yetu inaishia hapo bana.
unajua wewe, ulikuwa unataka unaweza tupaka ya demu ati sijui mbosho nini zimeanguka twende hivi. Wewe unataka hivyo kila siku.
Aje.
From January mpaka December.
Unataka aje?
Unataka mtu wa weekend. Lakini sasa naye demu anatakaje? Demu ndio kile Mike huyu anasema demu
Yeye ako sawa kuishia. Mimi sina pure intentions na yeye.
lakini sasa Mike naye Mike ameshow up hiyo design aje? Mazee ni aje? Mazee mimi nataka kusettle mama, nataka watoto watatu nini. Anaona napiga hesabu ya Deno.
So akaona dem yangu ndio.
Na Deno Hivi. Unajua demu yako, unajua demu yako.
Unajua mimi na Mike tunajuana, ni best yangu, si ndio?
Mimi ndio nime happen mimi mno.
Wewe na happen hata mimi nishainyang'anya mtu dem, si ati sijawahi. Si kitu iko.
I just tell me you are right.
Hapa point yangu ndio mpati.
Sami is right.
Hakuna story na right. Mimi sikusema niko right.
Tena mimi niko na wanyang'anyo.
Pia.
Kubwa ni wanyang'anyana.
Ndio maana nasema mimi sikuwa right.
Hiyo hapo ni kali.
Na ndio maana nakatana na huyu jamaa kwa sababu nishaifanya hivyo. I know what it feels like.
Oh. Ndizo unaongea.
Sasa mimi part yenye niko ni she has expectations kwa life.
Mimi naongea from experience, I know.
Si ndio?
Yeah, exactly.
Haya, akikaa chini, unajua kuna mtu tu unaweza kuwa uko na dem na mimi sijamu approach, lakini naonanga huyu dem ako sawa. Si ndio?
Penye tu ai.
Like anaweza kuja niambie
Demu yangu ilikuwa sawa.
Ndio, sasa hapo ndio mnielewi.
Mi demu yangu wewe ni best yangu.
Mbona uone demu yangu ako sawa?
Wacha
Wewe na
nikuulize swali, wacha niulize Deno swali. Sahii uende upate jamaa amemaliza form 4 last year na ako na dem alimaliza shule last year.
wewe ndio umewakuta in the first place. Hata uoni kuna there is something wrong na your statement yako.
Sikatai.
Acha amalize tusikie.
So acha nimalize.
Okay.
Eh?
Mimi hapo wakuta demu ya msee ndio pa.
No, umewapata hapo.
Nimewapata wamemaliza.
Tuseme umewaona tu mahali.
Wao kwa relationship wanaendelea.
What do you think?
Hata I'm not supposed even to think. Hiyo ni relationship ya wenyewe.
Okay, kama okay, sikia.
Like ukikaa hivi uangalie future yao wasee sahi, wewe utafikiria
In my
Uta decide wewe utaangalia future
aje?
okay, mi kwa kichwa yangu the first thing najua hawataenda mbali.
hafai ku decide. Actually, you're not supposed even to think like that.
Yeah, I know that.
Yes.
But because wametoka high school juzi.
The only thing unaweza fanya ukae chini uanze pen fasting uachane, which is wickedness. Ndio?
Juu wametoka high school juzi, so
Sasa
Whatever kwenye wametoka.
hawako yeah, sijakataa.
Hawako mature.
unajua,
Wewe
Ile ni macho ama si macho wao wawili.
hujui love yao mahali imetoka, mahali imefika.
Mbona wewe udandie?
it is better.
And all that.
Sasa point yangu ni it is better akuache akiwa girlfriend
Kuliko kuache wife, hiyo inaeleweka.
Yeah, true.
Yeah, akiwa
kuliko akuache akiwa wife,
Yeah.
wife.
because maybe alikuwa na wewe because you are the one who was available. Hakukuwa na option.
Ama ndio ulikuwa shoulder to lean on.
So okay, let's go back to the expectations, eh? So as much as wewe ni boy, you know sana na wewe demu unakuwa na ufala sana. Juu demu wewe uko unaweza kaa na demu miaka 2 lakini uplan kumuoa. Umeget? Mwaka ya tatu Mike naye akuwa ready kumuoa dem de amchukue. So I think the best thing ni wewe ujue expectations zako na intentions zako za hiyo relationship first.
Yeah, true, yeah.
Umeget? Second, it's good to communicate that intention and those expectations to your partner.
Yeah. To your partner.
Yeah.
Umeget? Ndio naye pia asikuwa na waste.
Time yake.
Ndio akakijua kaje hii story yangu na wewe inakuwa ya weekend.
Yeah, basi.
Umeget?
Kuwa honest bana.
Tukimaliza na weekend naingia chemist nachukua P2 naenda home. Unaona akakijuaga hivyo.
Yeah. Namwambia tu hii ujue haita lead to marriage.
That's
If you have expectations za marriage in this relationship,
yes.
Chorea.
I'm sorry to disappoint you.
Hakuna kudisappoint, unaambia fuck.
Si ndio sana, I'm sorry, we expectations zako zizipungu.
Then there is kuna part ingine bado you can have hizo expectations, ama maybe hata mtu akwambie atakuoa, but ukiangalia action zake they are not headed that
Yeah, true.
Good.
direction.
Sasa you see now, since you know your expectations and your intentions, okay, it's either shughuli yangu ni ya shughuli ya weekendi, tunakuja tunamaliza shida zetu, ama long term.
It's either short term ama long term.
Because what happened, kama unaweza kuwa clear na your intention na expectation kwa relationship, then itakusaidia kufilter the right person that you want to have in your space.
True.
Umeget? Secondly, kama expectations are long term na short term relationships, those are two different things. Umeget? So and then utaka ukijua aje, okay, between 25 and 27 na miaka 3 hapo ya kufanya vile nataka, but at 28 I want to get to marriage, ya kuolewa ama kuoana. Umeget?
Yeah.
Haya, secondly, since you know your intention, expectations za marriage na relationship, so itakusaidia kujua je, wakati Dino amekuja, huyu tunaweza settle naye ama tuwezi settle naye. Umeget? Like unaona hata mimi kuna madem tu naonaga outright huyu siwezi oa.
Yeah, true.
Umeget? Hata kabla tujaenda, huyu siwezi.
Unajuanga tu huyu, hii inakuwaga iwezi.
Huyu siwezi oa. Exactly. Kuna mademu mwingine ajuaje huyu hata nikiweza have the relationship, huyu hata siwezi kaa time yangu na energy hapo.
True.
Haya, kuna dem ndaangalia hivi naonaje, huyu ni serious. Huyu anatake vitu serious.
Yeah.
Umeget? Huyu ni commitment. I'm not ready for cause expectations zangu na intentions niko nazo si za mtu mwenye atajicommit vile wewe Unaona, unajua kuna mademu anakuaga ni demu yako lakini they are more than dem, anakaa hata kuwa kaa wife.
For that. Yeah, true. Yeah.
Ako committed mbaya.
So ukitoa viatu weke pale socks nini, usirudie t-shirt mara mbili.
Wewe unapangwa timetable ya chakula imewekwa hapo.
Unakula na menu. Baba wanaweka, man, sijakuoa.
Eh, tulia na nikikua sasa itakuwa aje?
Na nikikuoa sasa. Okay. So when you know your expectation and intention, inakuwa easier to manage to manage yourself.
True.
The other thing, ile kitu kuna kitu pia tulikuwa tumesemaga before you date them, okay? When it come to finances in relationship, your career and basically financial expectations zako, you are supposed kukuwa umezijua, because again it doesn't make sense wewe unataka kuoa dem mwenyewe ama unataka ku have a relationship na dem mwenyewe mali anakaa huku hata kunaga matatu huku, it's either anajidrive ama anatumia cab, si ndio?
Yeah. Yeah. Uber.
Wewe na wewe ni mtu wa kama uko kwa boda, uko kwa mat. Dem mwenyewe ajui boda na mat, and you want to have a relationship na dem kama huyo, ama unataka kuoa mtu kama sinishawaambia story. Kuna dem fulani best yangu alikuwa ananiambia kuna ashinda kwa best yake, dem huyo best yake akakuja akampata kifua, dem akastukaga, Unafua nguo, unafua like na mkono unavaa ndio how do you
Oh, yeah. Wow.
What about your nails and your fingers? Juu ajifua mpaka handkerchief na amemaliza mpaka uni.
Yeah.
Hapo sasa uniambie wewe,
Jukua house girl ni wangapi? Wa kupika, wa kufua na wa kuosha nyumba.
ndio nilikuwa nasema kuna levels na kuna nini hiyo status.
So wewe exactly.
Ukae ukijua ni wapi.
Kwa hivyo hakuna vile wewe utachukua demu ukiexpect atakupikia.
Yeah. True, true. Ni kweli.
Umeget?
Eh,
Secondly, hakuna vile utakuwa na wife kama huyo and then you expect apande boda na hajapata nduthi kwa maisha yake.
Jinsi ni nini?
Hata ajui nini kwanza.
anazionanga tu. Anazionanga tu tao.
Eh.
Exactly.
Ati hizi ni za kurun errands.
Hey, are these toys?
Hivyo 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 ndio
Are these toys? Why are people driving toys?
Ama ni personal.
Mimi na best ya mine, wife yake anajuaga nyanya inanunuliago super. Sukuma inanunuliago super.
Eh, by the way, it's true.
Bana.
Kuna mademu hufanya shopping ya grocery super.
Kitunguu inanunuliago super.
Ajui mama kibanda.
Thank you.
Nilishtuka by the way kuona watu wanafanya shopping super ya grocery.
We ni kuona ukifanya. Me, I have friends, mawife zao wanajuaga ukimention jina super ama groceries, yeye
Yeah, I don't know.
Anajua hiyo ndio soko sasa.
anajua ni super.
I don't know mbona huwa wana trust hizo ni za super sana.
Hata siku trust, amerejea hivyo, amegrow hivyo, hivyo
Mimi nakuwa ni
Labda amelelewa hiyo.
ndivyo anajua.
It's quite easy for her kwenda kuchukua vitu hapo.
Super, alafu akiingia super, si mama wa nyanya kuko, wakitungua kuko, wa mandizi kuko. Ameingia hii section, achukue mandizi yake hapa, achukue, umeget? So, kama finances zako bro, they are not financing. If you know your finances are not financing, usijaribu kujipiga one good.
Usijipige own goal.
My friend, kaa kando.
Okay, exactly.
Eh, bas.
Yes. So,
Hata wenye wanawezana na yeye wakuja washughulike na yeye.
Yeah.
because financially, juu kama kuna tu ita scramble your relationship ni finances.
True, true.
Umeget? Mi kuna watu literally I know. Kama si KFC ama Kitchen Inn, umeget?
Yeah.
Ama Galitos, kama si hapo, zaidi hapo.
Ajui ati story ingia kitchen katakata kitunguu.
Exactly. So huwezi ingia kwa hiyo relationship wewe dem.
Eh, ajui hizo.
Umeget? No, no, no.
Then ubadilishe lifestyle yake.
Can never.
Hatuna expect sasa yeye ashukishe lifestyle yake ikuje miti yako hapa
Hakuna si.
Na inakuwaga ngumu dem ku reduce standards zake.
chini. Ah, noma, noma.
Kwa ngumu.
Mike nikuulize jamaa iko kwa church. Unajua siku hizi vitu ni open. Siku hizi vitu zina zikicheck. Sio? Unajua siku hizi si hard dem akishow interest.
Yeah.
Okay, hata kukatia. Umeget ile like hata come through direct, lakini pia atakuonyesha, unacheki vile peacock inafanyaga.
Yaani anakuonyesha tu sign. Yeah.
Peacock vile maflower the best, then ile umeget. So anaweza kufanya kitu kaa hiyo, akuonyeshe Mike kama available.
Eh, manze niko hapa juu nakudai unioni.
Niko. Alafu mkitoka nje ya church hivi kwa parking iko na X5.
Unioni.
Mazda.
Unauma hard left.
You know, and she's genuine.
Hata kama ako jeli ni mazee. Ai.
Christian girl.
Ai.
I know, seriously.
Mnaendaga hivi.
Eh, bana.
I know, this, like I'm a show. Kama unapatanaga na hizo vitu, sisi tupatanagi na.
Na tukatai, but unajua literally
Unajua sasa ameshaingia mahali. Akimaliza meeting, ndio mtu akamwambia, "Ndio nimekuangalia. Mbona ni type yangu?"
Alitupa direct shot.
yo.
Samia kafirizi.
So
So siku hizi,
Alikuwa zile za ni nini ladies, ni nini ladies.
what's wrong with you young ladies? Kitu kaa hiyo unaweza pandana kitu kaa hiyo. Okay, so hawezi kuja kwambia hivyo direct. Okay, but you know, dem akija vile unajuaga, unajua kujua dem unaget tena, umeget unajuaga unless wewe ni danda.
Yeah, true, eh. Unless we ni dando usomi sasa hujui kusoma science.
Umeget? So dem akiweza tokea hiyo mic. Okay, based on your expectations, because one day utajiget kwa, you know, a plan kwa baba ya mtu, bwana ya mtu, whatever the case may be. So based on your expectations, dem kama huyo ana match your expectations za marriage na relationship na whatever. And she's genuine. Lakini hapo nje ujue iko na X5 Mazda ya maroon. But
She doesn't meet my expectations.
is it?
For me.
Kwa nini?
For me.
Okay, kwa nini?
Mimi siko hiyo nini.
Okay.
I cannot able to afford her. Udem ana drive bana. Mimi napanda ngapi inki?
Dedo kuna madem hata kaa na do, yeye anataka kuwa wife.
Una expect
Umeget? Hata kama
Yes, anaweza kuwa na pure intentions, but from my side mimi sivyo. Unaona, shida si yeye, shida inaweza kuwa ni mimi.
Kwani wewe deno kwani expectations zako, okay, ndio kuna zile una run kwa kichwa yako expect hiyo time ikifika na need dem kama huyu, kama huyu.
Yeah, yeah, exactly.
Yaani huyu sasa mtu mwenye ko empowered, financially stable, intelligent, grow.
Yeah. More than me? Nah.
It's scary.
Kunishinda?
Kwa nini?
Ah, hizi acha tu ishie tu.
Okay.
Yaani atafute mabilionea, mimi sitawezana hapo.
So some dem akiweza ingia. Okay, she's clean. Pure intention. Umeget? Na ako fiti kabisa. Yaani kila kitu ni check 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 check. Then arudi akwambia tu
Hiyo ni red flag. Kwanza kila kitu ikiwa check, hiyo ni red flag.
ama haircut sijui nini nini, this organization bra bra bra. Wewe mwenyewe unapiga hesabu na kwanza wewe ubuye blanket ya mshahara peke yake ni half a million. Unajua kuna wewe nakwambia upige hesabu uone wewe kwanza take home yako bila allowances ni 380 huko kwa take home.
Unajua
Umeget? Dem kwa ya show up sabi. And then you know like aje. Yaani ukikaa hivi unajua tunajua unapiga hesabu unaona hii ni wife.
Mtu piga hiyo hesabu ni kweli.
Unapiga hesabu unajua hii ni wife, huyu ni mama watoto. Hey, lakini hii side nyingine
Anakupiga 10-0.
Bana.
For everything. Vitu zinaenda zinakuwa ngumu hapo mbele.
Ndio hiyo. Thank you.
Aje sasa hapo ndio si.
Like umechukua, tuseme umemchukua saa hii na ako sawa. Unaweza enda unajaribu kuimprove tu but bado hujafika level yake. Because already tulisema kuna levels, si ndio?
And well, okay,
Hujafika level yake. Maybe umeenda tu mahali, you know watu ukosana tu.
Yeah.
what's the need to be in the same level? Hiyo need ya kutaka kuwa in the same level. What?
Because for any relationship to work, lazima kukuwa na mtu mwenye ana head.
Yeah, true.
Yes.
Okay, in terms of so dem akiweza head financially, una feel ni kama
In terms of
It will crumble.
you know, it's a clamor because if she's ahead of financially, she want to be the head of everything.
Yeah.
Because kwa hii life,
Haizi kuwa na provide bill.
Lakini mimi nimeona madem they are financially ahead of their husband na marriage na work na wanakuwa submissive their wife, they are that
unaona kwa life the difference ni hii.
So the husband is submissive ama.
Ah, no, hapana, mimi nimeona women they have money, they have everything, they are hapa bwana kwa ground zero, but they respect those husbands.
The difference ni hii. No.
Umeget? Anacha bwana yake akuwe bwana.
What makes you think your relationship will be the same as theirs?
The difference ni hii. Ona, Mosh, difference ni hii. Maybe mmeingia mkiwa same level. Yeye amegrow. Maybe ameenda amekuwa promoted ama something imegrow.
Yeah. Hiyo inaweza kubalika by the way.
That one can continue.
Yeah.
But yeye akikama akiwa na kila kitu, then inakaa at some point ni kama wewe ndio unamvuta chini.
Hiyo kwanza hiyo ndio
But ikikuwa ati mlikuwa the same level, mmeanza kugrow, that's quite different.
Kwanza ya the same level ndo nimeona I work. Mimi nimeona majamaa. Unajua pia kuna jamaa demu yake ashaikuja na BMW home. Yeah. Alafu demu akamwambia kama if you're not okay, if you're not comfortable, we can part away.
Hello, lo, lo.
Exactly. No, they are the same level.
Yeah, man. Ndo mi nasema jo, mi hawawezi meet expectations zangu as long as
Okay, Deno, wewe expectations zako za relationship ni gani?
We.
No, ni vizuri.
For me, mi bado sijafikiria hiyo story sana ya mapenzi na relationship.
Okay, hata achana na mambo hata committed long term relationship, hata tu normal ya girlfriend whatever hiyo. So what are your expectations? Juu pia Deno huwezi niambia kuna dem anaweza show up kwa maisha yako aiko, lakini wewe unaweza flow, bora anatoa ngora, bora mnaenda ma road trip, wewe una shida, bora tu wewe una shida wewe.
Hai.
Si asi mama. Na unajua pia kuna dem anakuwa amejiweza.
Lakini kama amejiweza na isikuwe ni kitu long term.
So I think tunaona na nyinyi ni mahali penye muna feel ama mnaona ni kama mna lose your position ya kuwa the man in a relationship.
Yeah, exactly, because that relationship haita work.
Kwa sasa yenyewe hakuna juu wewe utakuwa ukipeleka gari car wash.
Na nitakuwa nimefeel niko nimefinyiliwa na niko offended at some point.
Yes. So cause okay, what I'm getting, ukiweza kuwa na 10 million, dem akuwe na 5 million.
Ushajipata kwa situation ya wewe ndio wewe umesota, time yako dem yako kona do and mnafaa kufanya tu vitu.
So okay,
Unajua kuitisha dem yako do atilipia hili ufikiria kwanga
okay, this okay, Deno mimi nakuaga and I think ni kitu imenisaidia sana in life. Okay? Mimi nakuaga na zero expectation na watu. Okay?
Yeah.
Nakuwa na zero expectation na watu. Na kitu yote yenye utanifanyia, mimi najua umefanya out of good heart. Umefanya because it is the right thing or a good thing to do. Okay? Not because you owe me ama it's my right for you to do it. Okay?
Yeah.
So me, I have zero expectations. Sinaga. So mi ni wale wasi wenyewe ukinibuyia lunch, well and good. Usiponibaia, thank you, because I owe you nothing.
Think bas, nothing. Ndio hiyo.
Mi na wewe hakuna tit for tat.
Sivyo ndo inafaa kuwa.